Amesema haki hizo zimetolewa kwa mujibu wa sheria ya mafao ya viongozi wastaafu ya mwaka 2012, haitokani na utashi wa kisiasa na inatekelezwa kwa kuthamini michango yao kisheria. Alikuwa akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu.
Kwa msingi wa kuwaenzi na kuwatunza viongozi hao baada ya kustaafu. Hali hii inatokana na kwamba kwanza tunathamini mchango wao na kuutambua wa kujitoa kwao katika kulitumikia taifa letu wakati wa kipindi chao cha uongozi. Sheria hii haikuzungumzia swala la kuwakataza viongozi hao kuto kugombea nafasi nyingine yoyote za uongozi ama katika serikali ama vyama vya kisiasa.
Naye Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Lulu Msham amesema wizara hiyo inapitia upya mfumo wa utoaji wa ruzuku wa pembejeo ili kuwawezesha wakulima kupata idadi halisi ya pembejeo zinazotosheleza.
Hadi sasa tunayo matrekta yanayofanya kazi 20 kwa mgao kama ifuatavyo: 14 Unguja na 6 Pemba. Aidha, Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha ina mpango wa kununua matrekta 20 kutoka katika kampuni ya Mahindra and Mahindra. Taratibu za uwekaji saini umeshakamilika na muda mfupi kutoka sasa matrekta hayo yanatarajia kuingia nchini.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed amewasilisha kwa mara ya pili mswada wa sheria ya kutunga sheria mpya ya usimamizi wa fedha za umma.
Ya kwanza, sheria ya fedha za umma iliyopo kuto kujumuisha usimamizi wa fedha na mali za umma katika serikali za mitaa na mashirika ya umma. Na pili, sheria ya sasa kutozingatia baadhi ya maeneo muhimu ya usimamizi wa fedha za umma kama vile utaratibu mzima wa uandaaji na usimamizi wa bajeti. Na tatu, kupitwa na wakati kwa sheria inayosimamia mikopo, misaada, dhamana ya mwaka 1978.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.